Niseme nisiseme? Ndugu mgeni rasmi, kulikuwa na maneno yanazungumzwa, lakini naomba nichukue nafasi hii kuwaambia leo, mwezi ujao, mwezi wa pili, mwezi ujao, mwezi wa pili, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Massay atakuwa ana sherehe kubwa, kwa sababu anakwenda kugraduate, anakwenda kupata degree yake ya kwanza kutoka Chuo Kikuu Huria. DJ vipi, unamwonea wivu nini?
Hiyo hajasikia kabisa.
Naomba nirudie. Mwezi ujao, mwezi wa pili, tutakuwa tuna sherehe kubwa. DJ. Mwezi wa pili, mwezi ujao, mbunge wetu anakwenda kuhitimu shahada yake ya kwanza, degree yake ya kwanza kutoka Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo leo tutakuwa tunamuita sasa mbunge wetu Flatei, mbunge msomi, mchapakazi, mnyenyekevu, mtulivu, anafikika kwa wananchi. Na mimi nikwambie, kaza uzi, ukichukua degree yako mwezi ujao, anza kupiga na degree ya pili, ukimaliza chukua PhD, tutakuita Dr. Flatei. Mimi niwaambie tu, mimi natokea Mwanza huko, lakini niwaambie hivi, unabahatika kuwa na mbunge kama Flatei anayejua kushawishi na serikali ikarespondi. Mbunge kama Flatei mcheshi, mpole, anayewasikiliza na kuwapenda wananchi wake. Bado unataka mbunge mwingine? Mimi simpigii kampeni, lakini naomba mjiongeze. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mimi sinaga shida na madigrii yao. Walinichokoza bwana. Walisema sijasoma, nikamwambia mmenibipu sio? Kama darasani si nikutumia ya akili tu, nikaingia huko. Sasa wewe ndugu yangu umetoboa siri. Na mimi najua aliyekuambia ni profesa. Na shida ya profesa ndio hiyo. Bwana usio na wasiwasi, huko bora tunakwenda. Wananchi wa Mbulu Vijijini walinichagua nikiwa na diploma, nikaambia tulieni. Haya madigrii mnayasema tu, si digrii unatumia kichwa. Kwa lazima waite wananchi wa Mbulu Vijijini wote waambie nasoma nasoma nasoma. Akoba shule, ako ntawa, taga shauri. Hii nimeshapata. Yaani hiyo nimeshapata. Kwa sababu degree hamna nguvu, unakaa darasani. Na kwa taarifa yako na A 11, hebu fikiria hiyo mambo yakoje hayo. Na B plus 4, hebu fikiria unaonaje hayo. Kina kitu inaitwa acha nisitoe siri. Watatoa siku hiyo mwenyewe profesa.